Mahindi ni moja kati ya mazao ambayo yanalimwa sana na wakulima wengi nchini Tanzania na hata Afrika nzima. Lakini wakulima wengi kwa bahati mbaya wamekuwa hawajui chimbuko wala asili ya hili zao la mahindi. Kwa kifupi nitakuletea historia fupi ya hii zao la mahindi. Mahindi ni mbegu za mmea wenye asili ya Amerika ambao unaitwa mhindi na chakula muhimu cha watu katika pande nyingi za dunia. Ni nafaka yenye wanga na katika Afrika Mashariki huliwa hasa kama ugali. Ugali unatengenezwa kwa kutumia unga wa mahindi. Mahindi mabichi yasiyokauka huliwa pia kwa kubanikwa suke lote juu ya moto. Mahindi yaliyosagwa hutumiwa pia kwa kutengeneza pombe ya kienyeji na vitu vingine. Historia ya mhindi. Mhindi au kwa jina la kisayansi inayoitwa Zea mays ni unyasi ulioanza kulimwa na watu wa Amerika tangu nyakati za kale sana. Watu wa Amerika walilima mahindi ya aina mbalimbali. Tamaduni za Mississippi, jimbo ambalo mji wake mkuu na nyumba mwa utawala cha hiki ambaye sasa ilipo Illinois ya sasa, ilifikia kilele cha mwaka 1250 na kuwa na watu wengi na kukua kibiashara kutokana na kilimo cha mahindi. Mfano mwingine ni wanawake wa Papawe kwenye nyanda za juu walifahamika kwa kulima aina kuu mbili za mahindi mwishoni mwa karne ya 18. Baada ya watu wa Ulaya kufika Marekani, wafanyabiashara na wachunguzi walibeba mahindi mpaka Ulaya na kuyatambulisha kwenye nchi nyingine kupitia biashara. Matumizi yake yakaenea dunia nzima. Mahindi ndiyo zao linalolimwa kwa wingi kuliko yote huko Amerika. Takriban tani za metric milioni 300, I mean milioni 332 kila mwaka kwa Marekani pekee tu ndio ulimwa huko. Mahindi mahuruti yanapewa na wakulima wengi kwa sababu ya mazao yake mengi baada ya kubadilisha kizazi chake. Hapo ina maana kufanya hybridization, yamekuwa yakipendwa kwa sababu ya kuwa na mazao mengi. Wakati baadhi ya mimea ya mahindi ikikua hata kufikia urefu wa mita 7, yale yanayokuzwa kibiashara mengi huwa na urefu wa mita 2.5 tu. Bila shaka mpenzi mtazamaji, umepata historia fupi kuhusiana na huu zao la muhindi, na usisite kuSubscribe, kushare na kukomenti hapo chini. Asante.